Kwa habari za kisiasa, michezo na burudani, karibu Goti TV Online. Mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi katika channel yetu pendwa kabisa ya Goti TV, usiache kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii kwa hakika zaidi wa kupata taarifa zetu kila siku. Habari za kisiasa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameendelea kuifanya kazi yake kubwa kwa uweredi mkubwa. Tunafahamu hivi karibuni katika uchaguzi wa serikali za mtaa tarehe 27 mwezi 11, kuna familia na baadhi ya wazazi ambao waliweza kumrushia maneno wakala wa kusimamia uchaguzi, naye baadaye kwenda kuwafukuza wanafunzi ambao walikuwa wanawafundisha wazazi hao, kwa sababu yeye alikuwa ni mwalimu mkuu wa shule. Sasa kitendo hicho kiliweza kuzua gumzo sana na kusababisha kuleta kashfa kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, chama cha CCM, kitu ambacho kilikuwa kime alibu sana, kwa sababu mwalimu mkuu aliwafukuza watoto wale kwa sababu ya kumkejeli na wazazi wao ni Chadema, kitu ambacho kinawezekana kilitungwa au akikutungwa. Sasa baada ya uchunguzi wa kufanyika, uchunguzi wa kina kuhusiana na swala hilo, imegundulika kuwa wanafunzi hao walikuwa wana makosa yao binafsi, ndio maana walifukuzwa na sio sababu ya uchama. Tunakumbuka tukirudi nyuma kidogo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliweza kumchapa bakola mwalimu ambaye alikuwa anaifanya kazi lakini kwa njia ambayo sio sahihi. Sasa inawezekana pia kwenye hili angeweza kulishikia mkono zaidi, lakini bahati nzuri Mungu amesaidia, jambo hilo alikuwa hivyo kama ilivyoenda. Asante. Kama una maoni yoyote kuhusiana na hili, usiache kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu, lakini pia kuacha maoni yako kwenye alama ya comment hapo chini. Unaweza ukaacha maoni yako kuhusiana na chochote kinachohusiana na Goti TV, lakini pia na hili nililokupa hapa. Asante, karibu sana Goti TV Online.